Umesema Amina aliamka after kusikia Rashid, ama ulimpata hali gani?
Nilipata
That time mabawa bado akana mbawa. Mumemwangalia ama?
Ana.
Ha?
Ana.
Amina. Kwa sawa? Hadi mgongo. Kwani kulienda aje? Isikuwe kuna mahali nabaki nyuma.
Na hata mi nilipata zimeisha. Si niliwaambia mi nimemwacha kwa mkono ya anko yake.
What is happening, my people? Mazee, karibuni sana to the Peace of Umbea. Watu wa Udaku Zone. Make sure that ume subscribe, ume like the video, ume share to your people because you guys are the best. Today it is a new day, a new episode. Make sure that umefanya ile kitu. Na hapa kwa comment section kuna link ya Mama Rashid YouTube channel. Go subscribe to Mama Rashid YouTube channel. Iko hapa kwa community tab na pia kwa comment section na pia kwa live chat. Go subscribe to Mama Rashid official YouTube channel. Nimeona almost tuko tulifungua sijui ni jana ama ni lini, nimeona tushafika over 200 subscribers. Thank you so much. Appreciate your support and everything. Na tunazidi kutia bidii, sio? So karibuni sana. Of course my name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Karibu sana. Uko vipi Mama Rashid?
Ko sawa.
Uko sawa? Mungu anasaidia.
Kabisa.
Karibu sana Pastor Grace. Uko aje?
Niko fresh.
Uko fresh kabisa.
Yes, niko.
So I want to understand what is really happening hapa hivi because tulikuwa na Mama Rashid, sijui kama tulikuwa na yeye Matushako ama I don't know, whatever time you guys are watching us. Nataka kujua kulienda aje ama kumeenda vipi. Amina anaongea ama bado? Anaongea?
Aongei.
Okay. Amina. Hello. Hello. Pastor Grace, kumefikia wapi ama kumeenda aje?
Yes. Okay, tulipokuwa na nyinyi mlinituma nikamwangalia hospitalini. Nami nilichukua hatua yangu hunyo kwa hunyo mpaka hospitalini. Niliwapata na anko yake na watu wengine watatu. Alikuwa amepewa discharge. Sasa nilipata wakitoka. Nikaungana na wao tukateremka mpaka kwa nyumba ya anko yake. Hapo tulipofika tulikaribishwa na katika pilka pilka Amina alichukua jukumu ya kwenda kukaa mahali fulani. Mahali alipokuwa ameketi, kazi yake ilikuwa ni kumwaga machozi.
Amina.
Hali ya kumwaga machozi, ukimwongelesha aongei.
Amina.
Hapo tulipokaribishwa nikataka kujua wale watu ni akina nani, sababu
Goja, goja, goja Pastor Grace. Amina. Amina is a funny person. She's sick, but she's reacting very funny. Yeah? Amina, okay, pole, si tunacheka kwa ubaya but eh? Stop doing what you're doing if you can hear me. Okay? Umesema ongei Mama Rashid? Eh? Samahani. Sorry for that.
mliponituma nami nilichukua hatua yangu unyo kwa unyo mpaka hospitalini. Nami nilimpata yeye na anko yake.
Yes, nimesikia umesema umefika nyumbani. Then after kufika nyumbani kulienda aje ama kulifikia wapi?
Tulipofika nyumbani tulikaribishwa, tukaketi. Amina katika pilka pilka alichukua nafasi ya kukaa mahali pake peke yake. Pahali pale ukimwongelesha aongei, kazi yake ilikuwa tu ni kumwaga machozi.
So state yake that time ilikuwa ni machozi, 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 machozi.
Machozi tu, hakuna kitu ingine. Ukimwongelesha akujibu.
That is after mshafika home.
Yeah.
Ah, as in kwa anko yake, sio?
Yeah. Kwa wakati huo hakuwa na mabawa. Nami nikataka kujua wale watu, maana hata wao hawakuwa wananijua mimi ndio nani. Kwa hivyo hawakuwa wananitambua. Sasa ndipo nilipojulishwa au walikuwa ni wachungaji. Na
Wenye walikuwa wametafutwa na anko yake ama mlikuwa, because nakumbuka the last episode ulisema that
ya walitafutwa na anko yake. Walitafutwa na anko yake. Na wakaenda pamoja mpaka hospitalini mahali alikuwa amelala. Sasa kile sikujua chile kiliendelea mahali pale. Nikataka kuwajua, nikajulishwa ni wachungaji wote watatu. Pia ni waombezi, pia ni manabii. Sasa nikaambiwa hiyo kazi wao ndio walifanya.
Sasa mimi nikawajulisha, nami ni Pastor Grace. Nilikuwa tu nimechukua hiyo jukumu, tukashikana na hii boma ili tuweze kusaidia Amina.
Okay, I have a question, Pastor Grace. Who invited you? Pale hivyo ndio mfike pale kwa boma sasa.
Okay, wakati nilipofika pale
Pale wapi? Hospitalini ama nyumbani?
hospitalini, tulisalimiana na wao, nikamjulisha anko wake, mimi ni Pastor Grace. Akaniambia nimesikia hiyo jina ikisemwa.
There's something I'm not understanding, eh? Because I want to know point by point.
Yeye ndiye alinikaribisha.
Anko yake?
Yeah.
Mama Rashid, wewe ulikuwa ama ulienda nani hospitali? Mama Rashid ama ulienda kivyako?
Mimi hospitalini nilienda kivyangu. Sababu wakati umepewa mzigo wa mtu lazima utafute mbinu zote mpaka umake sure umefika mahali alipo. Sasa hivyo ndivyo nilivyofanya, sikuenda na Mama Rashid.
Okay, Mama Rashid, wewe ulienda vipi?
Mimi nilienda tu peke yangu. Kamwa hii wakati nimepata tu Rashid. Acha nione Amina. Juu venye nilimwambia Amina ni mgonjwa, Rashid hata yeye pia alilia sana. So nikasema hebu niende.
Okay, wait, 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 wait. Ndio tufike hapo kwa Rashid. Nani alikuwa analia?
Venye niliambia Rashid Amina ni mgonjwa alilia sana, ndio nikachukua hatua kusema acha niende nikaone Amina. Unaona? Sasa nikakuja, nikafika nikabisha, nikapata ni ukweli walishatoka hospitali. Juu nipigia uncle yake akasema tuko kwa nyumba, tumetoka hospitali na Amina anaendelea vizuri sasa kwa at least. Nikasema acha nikajionee mimi mwenyewe. Ndio nikaenda nikapata huyu na wanaume wengine watatu, sijui ni mapasta, juu walikuwa wamemaliza kazi yenye ilikuwa imewapeleka, kama ni kuomba kama ni nini. So mimi nikaanza kuamsha Amina, juu alikuwa amelala hapo kwa kiti, yeye ni kulia tu, kulia tu. Wakati nilisema Amina nimetumwa na Rashid, akakaa chini. Ananiangalia tu, ni kulia, lakini venye anaweza nizungumzia inamshinda. Juu sasa hiyo kuongea ndio inanisumbua sasa. Juu kama amenijua mimi ni nani, nimemtaja Rashid amejua, lakini kutoa kwa mdomo aongee chenye anafaa kuongea imemshinda.
As in, so that time ulikuwa hospitalini ama home kwa anko yake?
Hospitalini nilipigia uncle yake akaniambia wametoka. So nikawapata huko.
Oh, wewe ulikuwa na communication na anko yake.
Nikawapata kwa nyumba.
So who are these people? Umesema these three people ulikuja kujua ni pastors pia.
Walikuwa wachungaji. Walikuwa wachungaji.
Ama alikuwa ama ni mimi sijapata?
Mimi juu nilipata wamemaliza kuomba ama kufanya nini ama kusoma Quran mimi sijui. Lakini mimi nilipata wamekaa washamaliza. Mwenye nilijua ni huyu tu, juu tushapatana hapa.
Na mlikuwa mnajuana.
Wengine siwajui. So tukakaa.
Then kukaenda vipi?
Sasa nikawa nashughulika tu na Amina, si Amina ndiye amefanya nikaenda pale. Nikawa nauliza uncle yake mmefanya aje? Akasema si ametibiwa, tumekuja tibiwa hospitali, amedungwa sindano, amepewa madawa ya kulala, lakini nimetafutana na mapastors, wamekuja kwa nyumba, tumeomba, hospitali wameomba, tumemaliza.
Kutibiwa aje because that one.
So Amina mimi najua ataongea tu, ataongea tu, hivyo ndio aliniambia.
Okay, so wale mapasta ni anko yake alikuwa amewatafuta ama ni akina nani?
Sio mimi.
So ulipata pia ni anko yake pia alikuwa amewatafuta?
Yeah.
Huh?
Anko yake ndiye alikuwa amewatafuta wewe mwenyewe.
Yeah. Na tukitoka hapa ulisema that uko na pastor unafaa kuona na hebu nikumbushe tafadhali.
Navaa nikuwe na watu wawili watatu wenye watanisaidia katika maombi na katika hali ya kufunga kula na kunywa ili tuweze kumsaidia Amina.
So wale haukuenda na wale pastors ulikuwa umepanga.
Si kwenda na wao sababu nilienda kwanza nikajue, ndiposa nichukue jukumu niende na watu wengine. Wakati nilipofika pale, Mungu alini challenge, nikapata wengine watatu. Nikajua Mungu mwenyewe ndiye amewatafuta, sio mimi. Sasa anko yake ndiye alikuwa amewaleta. Sasa nikajua ile dila Mungu mwenyewe ameingililia, ndiposa tukaungana na wao ili tuwe katika namba ya 4. Yeah.
So I want to understand. Nakumbuka ulikuwa umesema mnaenda ilikuwa Kilimani?
Mlimani.
Oh, Mlimani.
Yeah.
Did you manage to go? Kwani unanichekelea? Nikikosea niambieni nimekosea.
Kilimani.
Ni Kilimani? No, Mlimani, samahani. Mlimani. I want to understand. Ulikuwa mshaenda ama vipi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nimechukua jukumu ya siku moja nikaenda mlimani kabla sijapata wale watu.
Sababu hii si kazi ya kusukumiwa, ni kazi ya kujitolea. Sasa nikimlilia Mungu ili anionyeshe watu. Kuna mambo Mama Rashid alinionya, niangalie watu wale tutakao tafuta kwenda kumkomboa Amina ili wawe ni watu wako straight wenye wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli, kwa sababu kuna manabii wa kweli na wa uongo.
Kweli.
Sasa wale mimi sio mimi niliwatafuta. Mimi niliwapata, niliwapata walitafutwa na anko yake.
Uliwapata washatafuta.
Sasa mimi tukaungana na wao.
So anko yake ndiye alitafuta wachungaji.
Yeah, au yeye ndiye aliwatafuta. Yeah.
Mama Rashid, mshapata Amina. Umesema Amina aliamka after kusikia Rashid, ama ulimpata hali gani?
Nilipata
That time mabawa bado akana mabawa. Mumemwangalia ama?
Ana.
Ha?
Ana.
Amina. Kwa sawa? Hadi mgongo. Kwani kulienda aje? Isikuwe kuna mahali nabaki nyuma.
Na hata mimi nilipata zimeisha. Si niliwaambia mimi nimemwacha kwa mkono ya anko yake. Anko yake
Kuna kitu haikufanywa.
Nini haikufanywa?
Kuna ile kitu ilikuwa inatumika na Angela. Hii kitu ilikuwa inatumika na Angela inavaa ichomwe ili tuone kama Mungu anaweza kamilisha mahali pamebakia.
Nakupata?
Kama ndio iko na nguvu yenye imemzuia kuongea, ikichomwa tuone what next. Yeah.
So in short mabawa imeisha.
iko wapi hiyo kitu?
Kitu ni gani?
Kuna kitambaa alikuwa anatumia.
Wewe uliona ama jumizi kuona ama kulikuwa?
Kuna kitambaa wakati alikuwa anamtokea, ilikuwa inafanywa hivi, inapeperushwa. Sasa hiyo kitu cha kwanza inavaa ichomwe, including kuna ile bagi mlisema ilikuwa na vitu. Hiyo bagi nayo inavaa ichomwe ili tuone kama hii kazi Mungu anaweza kamilisha huyu aweze kuongea.
Okay, in short, how did you notice that one? Because mimi nilikuwa naziona kwa video after video ishamalizika. Ama wewe mwenyewe uliziona ama kulienda vipi?
We. Mimi sikuziona.
Eh?
Sikuziona.
Yes, sikatai after the video nilienda kuona niliona, sio director. Niliona anafanya fanya hivyo after the video. But mimi kuna kitu moja siku understand. How comes mimi mwenyewe sikuwa namuona like kwani mimi niko sawa? Am I okay?
Uko fit.
Eh? Niko fiti?
Uko fit.
Eh, shida ni nini?
Shida ni tofauti ni mimi na wewe ni mwanadamu na Mama Rashid ni mwanadamu. Tofauti uombaji uko tofauti. Pia tumejaliwa neema iliyo tofauti ya vipawa. Kuna manabii, kuna mitume na pia kuna wachungaji na pia kuna wenye wamejaliwa na vipawa za deliverance, kuna wengine wamejaliwa na vipawa za kuponya. Hiyo ndio imefanya tofauti. In short, kuna mwenye amejaliwa na hii neema ya unabii, anaona vitu ziko kwa undani zenye hasionekani na wanadamu.
Kweli.
Hiyo ni neema Mungu amempatia, sio sisi. So yeye ako na uwezo wa kuona ile kitu mwanadamu walio kwa mwili hawezi ona. Ndio sababu nilijaliwa na hii neema ya kuona hii kitu yenye ilikuwa inafanywa hivi.
Oh, so wewe ulikuwa na
Yeah, mimi niliona wakati alikuwa anazunguka. Yeah.
si ukemea, inaitwa ukemea ama inaitwa nini?
Hiyo kitu kuna vile unaweza kemea, lakini kama haujajisikia katika maombi huwezi maliza. Saa hii najihisi kwa sababu after kutoka kwa anko nilipanda tena kwa mlima nikaomba Mungu neema ili na mimi nisije nikaungana na Angela ili niweze kuwakomboa wote wawili. Sasa huyu ameshakombolewa na wale. Sasa tuchome tuone kama ataweza pata sauti ya kuongea ili waweze kusemezana na Mama Rashid ana kwa ana.
So hana sauti.
Saa hii sauti anakusikia lakini kuongea ndio shida.
Sauti ndiyo hana. Amina. Halo.
Amina, Rashid alikuja.
Hana sauti.
Nimempata. Nimwambiaje? Unampenda? We? Sasa sauti hakuna.
Nyongwa. Anyongwa. Ama ni mimi si ana, hebu wewe una communicate naye anasema?
Anasema hakuna.
Oh. Haina. Unajua vile tunakumisi kuwa live. Sasa hebu jaribu kutoa hii tuone kama mabawa iko. Jaribu tu, hata kama utatoa side moja. Hakuna? Hakuna? Kabisa. Na mkono vile ilikuwa na turn black. Hii mkono ni yake? Amina. Mungu anasaidia. He. So deliverance ilifanywa na familia ya na uncle na au mapasta.
Yes.
Eh?
Yes.
Juu ningetamani kuona.
Sasa unajua kuna mtu aliona. Si nilikwambia uncle wake alisema tumwachie Amina ni wao. Atajua venye atafanya. Sasa nafikiri alifanya. Alifanya venye alikuwa amepanga. Sasa hiyo kuongea ndio inanipea wasiwasi, sijui itarudi aje. Ama inaenda step by step sijui.
Ama alitolewa sauti asiseme ukweli.
Kama kesho Labda. Labda. Labda alitolewa sauti.
Inaweza kuwa ni sauti alitolewa aseme ukweli ama nini?
Huenda ikawa amefungwa, kuna kitu yenye anafaa angesema. Lakini sasa amefungwa sauti ndio asiseme.
Pastor Grace, nini inaweza fanyika hapo ndio ati sauti itoke?
Mimi kulingana na
Ama labda ni nini? Aha, sorry.
Okay. Kulingana na hizo vitu zenye nimewaambia, tunavaa kwanza tuzichome ili tujue kama ndizo zimefunga sauti. Sababu vitu zingine huwa zinatumika. Kunaweza tumiwa kamba ifungwe hivi, ifungwe mara 7, maisha yako imefungwa na imewekwa. So haitawahi endelea. So hatujui kama hiyo nayo ndio ilifanyika ili sauti yake ifungwe. Hii kitu ikatumika bado iko live. So inafaa tuichome tumalize.
Na sasa utazipata wapi?
Lazima tupatane na Angela.
Ama Angela anapatikana wapi? Anatoka wapi?
Kuna Mungu.
Because eh?
Kuna Mungu anaweza mleta yeye mwenyewe.
Kweli.
Sisi wanadamu tunaweza muita tukakosea. Kwa saa hii unasikia ametulia. Sababu amesikia ile nguvu ilitumika pale si nguvu ya kawaida. So huyo Mungu tunaweza muita tu yeye mwenyewe aweze kumleta ili tuchome hizi vitu. Tukichoma itakuwa rahisi hata kwake kumkomboa.
Shetani ajilete kachomwe.
Mungu mwenyewe anasukumanga. Yeah.
Ama
Umewahi sikia mtu kichwa yake si mzuri na amejipeleka kwa kanisa? Hivyo ndivyo Mungu anapelekanga mtu. Anampeleka tu ili nguvu zikaishe. Hivyo ndivyo inakuanga. Huyu Mungu hakuna jambo ngumu kwake. Wakati tunapomuita, Angela anaweza jileta yeye mwenyewe. Sababu niliwaambia kutoka pale mwanzo, hata yeye si mbaya, ni kutumika anatumika. So tukimkomboa wataweza kusemezana hata na Amina life ana kwa ana na wasikizane. Wapeane zamani. Yeah.
Rashid, umesikia haya?
Nasikia. Ni sasa unajua hizo vitu za ushirikina si vitu za kushikwa na mtu hana nguvu, ambaye hana ulinzi kutoka juu. Lazima ukuwe strong na ukuwe na ulinzi kutoka juu.
Na una maisha vipi kusema hivyo?
Angela, si umeona vituko zake? Huo ni wa kushikwa tu na mtu hana ulinzi kutoka juu ati achome tu.
Ndio maana nimeuliza Angela yuko wapi? Mimi simuonangi.
Natuambia namuona.
Yeah,
Alikuwa akuje?
Swali ni, unajua there's something I want to understand. Pastor Grace anasema labda sauti imefungwa juu ya Hizo vitu. Na hizo vitu mimi sijui ni gani.
Mabawa zimetoka.
Oh, mabawa za Amina.
Mabawa zimetoka. Haya, amefunguka vile alikuwa anafanya vituko huku afanye. So huyo Mungu mwenye ameanzia hiyo kazi ako na uwezo wa kuikamilisha. Na kuikamilisha lazima Angela akuwe area ili tuweze kuona kazi ya Mungu ikikamilika. Yeah, shetani hakuna wakati anakuanga na nguvu kuliko Mungu. Yeah.
Mama Rashid. Story na Rashid tena imefikia wapi? Na unasema Rashid ndo alifanya Amina amke.
Si venye nilimpata nikamwambia, si tuko kwa mazungumzo yetu tuliongea. Licha ya kuwa tu kuongea deeply sana, hata sijamwambia Amina ni mgonjwa sana hivyo. Nimemwambia tu asikii vizuri, hata hajui hizo vituko zingine zote. Si ndio nikasema acha nikuje ni maybe hiyo jina inaweza muamsha. Sikujua ati ako sawa, ni kuongea tu.
So wewe ulipata kama deliverance already isha happen.
Kila kitu ilikuwa ishafanywa.
Na was it ile ya deliverance ama ilikuwa tu vitu za home za familia?
Sasa unajua huwezi jua na anko akwambie, alikuambia tu mimi nimefanya kazi yangu, nilikuambia atapona. Hivyo tu.
We. Hiyo mambo inaendelea kuwa ngumu, lakini I hope that all is going to be fine. Na kama Amina mambo imeisha na imeisha kabisa, pia sauti niko sure one day one time, one of these days atakuwa sawa. Na by the way, I'm happy to kusikia Amina amerudi sawa na vitu zinaendelea salama, sio? So Pastor Grace, thank you so much. Maybe in one way or the other yenye umefanya and many more zinazidi kukuja, sio? Si ndio? Si ndio?
Hakika.